Mauaji makubwa sana yalitokea mwaka 1902, yalifanywa na askari wa Kijerumani.
9
Kuhusu eneo hili ni kwamba wale askari wa Kijerumani walifika ng'ambo upande ule sehemu ile Kitupi, walifika pale wakapandisha bendera yao, wakatuma ujumbe kwenda kwa chifu wakati ule Kawani, wakaambiwa shusheni bendera yenu, hii nchi iko chini ya
Kitupi kuja kupatana chief ima
yani ni himaya ya Mjerumani. Wakakataa, sema sisi hatuwezi kukubali hilo. Anasema tunawapeni siku 7 eh? Hawakushusha. Nao wakaamua kujipanga na wengine kuingia kwenye mapango na nini. Yani walikaidi kusema kweli,
ukaidi
hawakutaka kuwa chini ya utawala wa kijeshi.
ili nini waachilie
Kwa hiyo muda ulipofika, hawa walianza kuteremka, wale askari wakateremka hivi kupita kwenye mto huu, mto Litembo kusema ukweli, lakini mto wa damu, mto wa damu.
haya. Mto huo mto wa Litembo ni mto wa damu.
Baadaye akaja hapa kwenye jiwe hili, na jiwe hili lilitumika, sio hili jiwe ndio lililotumika kama kinga
Walikuwa vipindi vili bunduki hawaijui. Kwa hivyo sasa kule kazi yao ilikuwa labda virungu na nyingo, wakaanza kushuka kule haraka sana, wakashuka kule wale askari, majina yao mtayakuta yapo pale pale, wanakuja pale, risasi yanamiminia kule, wale kule wanakufa. Sasa wanapokufa wengine wanasema ngoja hao wanalala, ngoja sisi tupitilize. Ndio hii ikapicha mpaka wakafika watu hawa 800 wakafa wote
Mwaka 1902.
1902.
92.
Wengi wanakumbuka, na sasa baadhi yao wengi walikimbia sasa.
Ile sasa tumeweka kwenye akili zao.
Na ukumbuke kwamba hapo ulikuwa ni mji
Huu hapa wote huu.
kwenda huku, na walijenga nyumba za misonge kwenye mstari na alama utaiona. Sasa baada ya kufa watu, alijitokeza mwanamke mmoja,
Kapitangana kuomba sasa, yani yeye alipokuwa analia hivi aliweka mikono hii hivi.
yani hakuombi,
Sasa mzungu akafikiri hawa sasa ndio wanaomba radhi, ndio vita wakaanza.
anaomba radhi, amesalimu amri, ikaisha.
Watu sasa pale damu kubwa inatiririka humu sasa. Mapipi humu sasa damu inatiririka. Na hii damu ilitiririka humu ikaingia pale mto Rune.
Lakini
Rune imeshusha moja kwa moja ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa maji yale yale na damu hili limekwenda mto Shire Zambezi, ziwa la Zambezi. Zambezi maji yake yametoka pale yamekwenda kumwaga wapi? Kwenye bahari kuu. Ili bahari kuu ndio damu mpaka leo ili ile inalia, ndio kuli kila siku wanauana. Damu hiyo ile kwetu sisi iliyoshuka hapa hii. Wa mababu zetu sisi walikuwa wanalia, wameuawa bila sababu yoyote ile. Na wanu wenzetu leo wanauana kuli kuli bila kutafuta sababu. Umepita kwao tu basi, wewe unakupiga risasi. Umefanya nini? Ile ile. Unajua Mungu ni mwenye haki.
wakati sasa wale askari wa Kijerumani wameona kwamba labda sasa mambo yameisha, lakini alijitokeza kijana mmoja alikuwa amejificha. Wakashtuka, wakasema hawa wametuzingira. Waliamua kuwasha moto, kuchoma moto majumba yote pamoja na magari yalikuwa huku.
Vihengi vyao ambavyo walivyokuwa wanaweka vyakula.
Yale mahindi mimi mpaka leo ninayo 1902.
Mwaka na 2.
Mimi nadhani ninayo akiba pale nyumbani ninayo. Kwa hiyo nilitaka nieleze hivi. Na ilikuwa ndio ni njaa, na ndio ilikuwa ni mwanzo sasa kusambaratika, watu kutoka hapa waliokimbia huku wakakaa huku kumaguu, wengine wakachomoka huku kaenda kuhamia huku.
Ukaenda Maguu na kwenda wapi na nini na nini.
Mnara huu msingi wake ni mita 1.5 kwenda chini, alafu toka hapa mpaka kule juu ni mita 2. Majina haya yaliandikwa na Sonora kwa gharama kubwa, tukihofu kwamba ingeweza kufutika mapema. Kweli bado yanasomeka, lakini yameanza kufifia fifia.
Yapo.
Umejengwa katika eneo ambalo mauaji ya watu wengi yalifanywa na Wajerumani mwaka 1902. Huu umejengwa chini ya Jiwe hili lenye sura ya tembo, lakini huku ndani kuna pango. Tuliambiwa kwamba lile pango lilikuwa ni kubwa sana huku ndani, lakini isitoshe pango hili lina milango miwili. Hapa unaingia ndani huku, alafu linatoka upande wa pili, na watu walikuwa wanakwenda bonde la Hagati au Maguru, kilomita 5 kwa kupanda milima milima, lakini kama ni straight line inaweza kuwa labda kilomita 2.
Inawezekana ni kilomita 5
Mimi ninachofahamu mara ya mwisho ilikuwa miaka ya ile ya 50 na 60 na kitu, tuliingia ndani huku. Kimsingi palikuwa na mawe yale ya kukaka, sehemu ya watu kukaa, lakini inaelekea ilikuwa pango kubwa linaweza likahifadhi watu wengi sana.
na kuweza kuwahifadhi watu.
Sijui wanaweza wakafika labda 800 hata 1000. Wakati wa vita wengi waliingia hapa alafu na kutoka upande wa pili.
Mimi kwa jina naitwa Salvius Simon Komba, mwenyekiti wa mila kata ya Litembo. Na hili pango lilikuwa la mzee mmoja aliyeanzishwa kama mjumbe, aliitwa Hola Hola.
Wale watu wengi waliouawa wakati wa vita, maiti yao yalisombwa na kupelekwa kwenye pango lile, ni kama chumba cha maiti. Lile pango nalo ni kubwa, iliweza kuchukua mpaka watu 400 kwa wakati mmoja, maiti 400 kwa wakati mmoja. Hapa tulipo panajulikana kama makaburi ya Nahola, ambapo ilihifadhiwa miili ya wahanga wengi wa vita vya 1885 na 1900 hasa vya 1902. Kwa kawaida, kwa mila na desturi za Wamatengo, watu wanazikwa kufuatana na ukoo wao au pale wanakotaka wao wenyewe wakazikwa. Pango lile la kuhifadhi maiti lilikuwa dogo kuliko idadi ya watu waliofariki. Mimi kwangu ningesema ni ngumu. Unaweza kusema labda haya ambayo palikuwa na zile nani, zile alama waliweka, ilifikia mpaka 120 kwenye site moja. Mimi mwenyewe ni
Hapa ni mifupa tu uone mpaka wamehamisha hapa, wamepeleka kule kutokana na sababu zenyewe hizi. Ile eneo kama unachimba sehemu yote ile lazima ukutane na miili ya watu, mifupa kama 30 watu wao utaona wako kaburi moja.
na mifupa hii.
Na hili linaitwa kaburi la Hola Hola. Wangoni na Wamatengo 1885. Wajerumani na Wamatengo tena kuja kuwaua 1902. Tunachoomba waje hapo wajenge eneo hili, si tuwaonyeshe la kumbukumbu. Watujengee haya makumbusho. Waje watujengee makumbusho, sisi wenyewe tutaonyesha hapa iko hivi, watujengee.
Watu 800 inawezekana wakawa wengi, lakini nadhani ujumbe ni kwamba kuna watu wengi waliuawa hapa na wakazikwa kwenye kaburi la pamoja, na hizi alama mpaka leo zipo. Na maelezo mimi niliyokuwa nimeelezwa miaka ya nyuma na wazee waliotangulia mbele za haki ni kwamba iliwachukua karibu wiki 2 baada ya matukio haya kubeba maiti haya kwenda kuzika katika lile eneo, na inavyoelekea kuna baadhi ya watu hawakuzikwa na wale waliachwa tu, na ni dhahiri kabisa kwamba hata lile eneo kubwa sana wanapozika pale, unakuta mara unafukua tu unakuta mwili umekaa tu wakati mwingine. Kwa hiyo mimi ninachodhani kwamba kuna kila sababu ya serikali pamoja na watu wanaopenda kuweka kumbukumbu sahihi kuwekeza zaidi. Kwa nini wenzetu wanaoweka kumbukumbu za namna ya waza hawajawahi kuweka? Haya ndio ni mambo ambayo mimi nadhani huu ni wakati sasa mwafaka wa kuiangalia kwa kina, ifikie mahala hata wale waliosababisha mambo kama haya nao wao na ubinadamu. Kama ni Wajerumani wanaonea Wayahudi, nadhani na sisi vile vile wangekuwa wanatutazama. Huo ndio ujumbe wangu.